Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na rehma zake na baraka zake. Ndugu zangu wapenzi wa mambo ya kheri, tumerudi tena katika mkoa wa Tanga, kijiji cha Kileguru, pahala pale pale nilipoonyesha mwanzo nyumba ya dada yetu Rehema Omari Mnese aliyejaliwa na Mwenyezi Mungu kupata watoto takribani saba, wawili wakafa, kwa mmoja kugongwa na nyoka na mwingine kupata limonia kutokana na hali ngumu anazozipitia. Baada ya kufiwa na mume wake aliachiwa mji huu. Nyumba hii mnaiona katika hali ngumu kama hii, masha Allahu alkarim, mkawa wema na mkawa wenye kuguswa na hali zake. Ni video iliyowagusa watu wengi na watu wengi walipata uchungu sana, wakamwonea imani mama huyu kutokana na mazingira yale alikuwa akiishi. Alhamdulillah, tukapokea baadhi ya michango kutoka kwa wapenda kheri mbalimbali, michango ambayo tulitimiza jumla ya kiasi cha shilingi milioni 1. Alhamdulillah, tumshukuru Allah, tukaona hatuna haja ya kuchelewa. Kutokana na hali hii, sisi tunakuja na hicho hicho kidogo tulichokikusanya kutoka kwenu ili tuweze kuanzisha ujenzi wa nyumba yake takribani wa vyumba viwili. Tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani leo tumefika na tayari tumeshaanza ku mazingira ya kutaka kumwanzishia ujenzi walau wa vyumba viwili baina yake yeye na baina ya wale watoto wanaoishi. Njoo moja kwa moja na mimi nikuonyeshe wapi tunakwenda kuijenga nyumba ya mjane huyu mwenye watoto mayatima watano. Karibu ndugu yangu uweze kuona. Kumbuka hili ni lile banda lake la zamani alilokuwa anaishi, banda ambalo liko katika mazingira magumu, mazingira mazito sana. La leo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia, tunategemea tumtoe katika banda hili tumpeleke katika eneo lake analoitakiwa kuweza kupata makazi ya kuishi. Alhamdulillah, hapa mnapopaona ndipo pahala ambapo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunatarajia tumjengee walau vyumba viwili, na zile mnazoziona hapa ni ndiyo tofari ambazo tayari zimekwisha kusanywa na zingine ziko njiani zinakuja biidhnillahi alkarim. Tofari ni hizi tumeshashusha tayari, tumeshashusha sementi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi wa mambo na atujalie kila lenye kheri na kila lenye baraka. Tofari ni hizi tayari tuko nazo, tunataka tuanzishe msingi hapa. Ndugu zangu, niwaombe wale ambao mlitia ahadi ya kujitolea tofari, ulitia ahadi ya kujitolea cement, ulitoa ahadi ya kujichangia bati, ulitoa ahadi ya kuchangia chochote kile katika ujenzi wa kufanikisha mjane huyu anapata nyumba yake, basi tunaomba insha Allah Mungu akupe wepesi uweze kuyatekeleza, kwani wakati ndio huu. Hapa ndipo tunapotarajia tuinue nyumba yake inshallah. Tofari ndi kama hizi tayari zimeshakuja, na tunaomba Mwenyezi Mungu leo tunaanza kuseti hapa msingi, ili Mwenyezi Mungu ajalie kila lenye kheri na kila lenye baraka. Shukran lakum, jazakumullahu khaira.
Amin.